Wakati COVID-19 ilivyoingia, ugonjwa ni mgeni, kwa hiyo madaktari walikuwa hawaelewi namna ya kumanage ya wagonjwa. Kwa hiyo sasa hivi tunachotaka kuwaambia kwamba sio kila mgonjwa mwenye mafua na kukohoa labda na homa ni COVID-19. Madaktari wanatakiwa kwenda beyond kutafuta chanzo cha mgonjwa ni nini. Kwa hiyo wanachofundishwa hapa, wako wataalamu wa emergency kutoka Wizara ya Afya, kutoka Muhimbili, wanawafundisha practical namna gani ya kugundua haya matatizo ambayo ni nje ya COVID-19. Lakini pia mgonjwa mwenye COVID-19 hata kama yuko kwenye critical condition hapaswi kufa. Tunawafundisha namna ya kufanya resuscitation. Hata kama mgonjwa unaona humwezi, kwenye yale masaa ya mwanzo aweze kumuokoa ili afike pointi nyingine ambapo kuna huduma na facility ambazo zinaweza kumuokoa.
Kwa sasa hivi tunachokwenda kufanya ni kuongeza uelewa kwa watoa huduma, madaktari, wauguzi wote walioko hapa waweze kutambua magonjwa ya dharura yote kwa mapana yake na kuweza kumpatia mgonjwa tiba stahiki.
Mimi naitwa Dr. Yona Senzota kutoka Halmashauri ya Monduli. Ya changamoto ambazo mara nyingi tulikuwa tunazipata kwenye kuhudumia wagonjwa wa dharura, wakati mwingine inakuwa labda ni upungufu wa vifaa, kwa sababu kitu ni kitu kinachokuja kwa dharura. Pia wakati mwingine kutokuwa labda na kujiamini kwamba nianzie wapi kwa huyu mgonjwa ambaye amekuja kwa dharura. Hiyo ilikuwa nao ni changamoto moja ambayo tulikuwa tunaipata. Lakini naamini kwamba baada ya mafunzo haya tutakuwa tumekaa vizuri, kwa sababu mgonjwa anapokuja kwako ambaye yule ni wa dharura, ni lazima ufahamu kwamba ninaanza lipi alafu naishia wapi na ni kipi ambacho ninachotakiwa nianze kupambana nacho ili nisije nikampoteza mgonjwa huyu.
Kwa hiyo tumeshafundisha mkoa wa Mwanza na wenyewe wanaendelea sasa kufundisha walioko chini yao. Tumefundisha mkoa wa Dodoma na sasa tuko mkoa wa Arusha. Arusha na wilaya zake 8. Kwa hiyo nao wakifundishwa hapa, wakishaiva wanapewa vitendea kazi, wanaenda kufundisha katika ngazi zao mpaka zahanati kwa kadri watakavyoweza. Tulipokuwa Mwanza tumefikia watu 37. Tumekuja Dodoma 39. Na tumechukua watu watano watano karibu kila wilaya. Na tumekuja hapa Arusha tunakusudia watu 40, watu watano watano katika wilaya zao 8. Kwa hiyo tunakusudia wakitoka hapo wataendelea kufundisha kwenda chini. Na sisi tunasema waganga wakuu ndio watakuwa ndio wasimamizi wa karibu zaidi. Kwa sababu baada ya mafunzo haya hakuna uwezeshaji wa kutoka kwa mradi. Uwezeshaji ni wao binafsi na kutumia vile vitendea kazi walivyonavyo ili waelezane aidha katika vikao vyao vya kawaida vya kazi, mikutano yao, ripoti ya asubuhi na kadhalika.